Wengine wananiita mwanasayansi, lakini wengine wananiita mfuatiliaji wa historia mbalimbali duniani kote. Wengine wanarahisisha na kunipachika jina kubwa kabisa duniani ambalo ni filosofa. Wengine hawaishii hapo, wanapendelea kuniita lecture wa historia mbalimbali duniani kote. Langu jina IshopreseTv, karibu katika simulizi, karibu katika historia mbalimbali za dunia. Na leo kupitia TV yako pendo kabisa ya IshopreseTV, nimekuletea historia kubwa nzuri na yenye mafunzo ndani yake kutokea hapa hapa barani Afrika. Leo tutachanja mbuga mpaka mbugani, tutaenda kuangazia kitu ambacho kipo ndani ya mbuga hizo, na hii sio Afrika tu, duniani kwa ujumla. Hivi umeshawahi kusikia neno Red-billed Oxpeckers? Hili ni neno ama haya ni maneno ya Kiingereza. Kwa Kiswahili tunatafsiri na kuita Red-billed Oxpeckers ni chawa. Najua utashangaa, lakini leo nipo kwa ajili ya kuhakikisha na kujuza kile ambacho ulikuwa haukijui. Moja kati ya nchi ambayo neno chawa limekuwa maarufu sana barani Afrika ni Tanzania. Kwa nini? Wapo wale chawa wa Instagram ambao wapo kwa ajili ya kupushi kazi za watu fulani, na hawa chawa wananufaika. Leo tutaenda kuangazia chawa wananufaika vipi. Karibu katika dawati la historia. My name is Lecture IshopreseTv. Red-billed Oxpeckers hawa ni aina ya ndege ambao wanatambulika kwa jina la Red-billed Oxpeckers. Hawa aina hii ya ndege ni rafiki wakubwa wa mnyama swala. Urafiki wao ni wa kimaslahi sana zaidi, yani hawa ndege almaarufu kwa jina la chawa na swala wanategemeana sana. Hiki kitendo kitaalamu kinaitwa mutualism. Kila mmoja ananufaika na mwenzake. I'm sure leo umejua tafsiri ya neno uchawa ama chawa. Huyu ndege kazi yake kubwa ni kuwatolea wadudu swala kama vile puke na wadudu wengine, pia ni chakula kwa hawa ndege. Pia swala wao wananufaika sana kupitia hawa ndege kwa sababu hawa machawa Red-billed Oxpeckers, yani hawa aina hii ya ndege wakiwaona ma predators kama vile simba au chui wanakipiga kelele za kutosha, yani wanapiga kelele za kutosha, hali inayopelekea swala wanakimbia na kujiokoa. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema Red-billed Oxpeckers in the forest sometimes they stand like a bodyguard for swala. During the time red-billed oxpeckers come to see most predators like a lion or leopard, they come to make noise. Directly that kind of noise can inform swala to starting to run up in order to save his life. That's why we say red-billed oxpeckers ni kama vile walinzi wa swala, japo wao pia wananufaika Kutokana na kile ambacho swala anakuwa nacho mwilini mwake, wao kwao ni chakula. Asante. This story sponsored by Africa Kids Fashion, wauzaji wa nguo zote za watoto kwa bei ya jumla. Ufollow kule Instagram